Mfuatiliaji wa Snadareal- TV, hapa tupo katika banda la NIDA ambapo NIDA ni wadau wa muhimu sana katika wiki hii ya maadhimisho ya anwani za makazi. Tutahojiana naye lakini watatuambia wao kama wadau ushiriki wao upoje. Karibu sana.
Jina langu ni Agnes Gerald, afisa habari mwandamizi kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Ushiriki wetu katika maonyesho haya ya anwani za makazi ni ya muhimu sana kwa sababu tunatambua ya kwamba mfumo wa utambuzi wa watu kwa maana ya kusajili, kutambua na kutambulisha wananchi kwenye taasisi zingine ili wapate huduma mbalimbali za kijamii na kiuchumi kirahisi inapitia mchakato mbalimbali kabla ya ule utambulisho kutolewa. Utambulisho huo ni tunatangulia kwanza kumpatia namba maalum ya utambulisho wa taifa na kisha kitambulisho cha taifa, ambapo juu yake ndipo namba ile maalumu ya utambuzi isiyofanana na ya mtu mwingine inakuwepo mahali pale, pamoja na taarifa nyingine za muhimu kati ya nyingi takriban maswali 71 ambazo zinaingizwa kwenye mfumo. Sasa katika utekelezaji wa majukumu yetu huwa tunahusisha wadau mbalimbali. Kwa mfano, wadau wa masuala ya anwani za makazi ni miongoni mwa wadau ambao tunawahusisha, kwani katika fomu yetu ya usajili unaangalia kipengele namba 32 mpaka 46. Ukitazama hapa 32 mpaka 46, yote hapa kinahusisha swala la makazi. Huyu mwombaji anaishi mkoa gani, wilaya gani, kata gani, serikali gani ya mtaa, kijiji ama shehia, kwa sababu tutambue swala la utambuzi wa watu na usajili wake linafanyika Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo tunamtambua mpaka barabara yake anayoishi, lakini pia namba ya nyumba katika fomu yetu ya usajili, aidha iliyoko katika namna ya kawaida ama pia ya kielektroniki, kwa maana tuna usajili wa online kupitia eonline.nida.go.tz. Basi taarifa za makazi pale lazima zijazwe. Kwa hiyo tukirandanisha kabisa na uhusika wetu hapa ni wazi, hauepukiki. Na wadau wengine pia tunaoshirikiana nao ili kukamilisha ujazaji wa fomu hii ni pamoja na ndugu zetu wa RITA, usajili, udhamini na ufilisi, wakala wa usajili, udhamini na ufilisi, ambapo wao wanatusaidia katika uhakiki wa kuzaliwa kwa mtu kwa maana ya umri. Lakini jeshi la uhamiaji lenyewe linatusaidia katika kuhakiki uraia wa mwombaji. NIDA ni mkusanyaji wa taarifa ambazo tayari zimekwisha kuhakikiwa na wadau hawa muhimu, zilizo safi na za kuaminika, ili tuweze sasa kuzichakata, kuzihakiki, kuwapatia watu utambulisho na kusambaza kwenye taasisi mbalimbali ziweze kutumiwa katika kutoa huduma za kijamii na kiuchumi, ambako hadi sasa takriban wadau zaidi ya 124 tayari wamekwisha kuunganisha taarifa zao na mfumo wetu mkuu wa utambuzi wa watu wa NIDA. Ndiyo.
Asante. Lakini leo hii tumeona kwamba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa amezindua sasa mfumo wa NAPA na ameelezea faida mbalimbali ambazo zitatokana na wananchi kutumia mfumo huu. Ukiwa kama mdau na mshiriki sasa wa wiki ya maadhimisho ya wiki ya anwani za makazi, wewe hili umelipokeaje?
Tukiwa NIDA tukiwa ni sehemu ya wadau tumelipokea vizuri kabisa, kwa sababu ni jitihada ambazo hata kwenye utendaji wetu wa kazi litakuwa limerahisishwa. Kwa sasa dunia iko kidigitali zaidi. Kwa kuwa mwananchi ili aweze kupatiwa utambulisho wa makazi ilimlazimu kwenda serikali ya mtaa, lakini iwapo kwa sasa ataweza kupata utambulisho huo kidigitali, ina maana atakuwa ameokolewa muda na adha ya kupanga foleni pindi iwapo anakwenda Kwenye hizi serikali za mitaa na akakuta mitaa, kijiji ama shehia, na akakuta kuna idadi kubwa ya watu. Ina maana kwa sasa jambo hilo ama changamoto hiyo tena itakuwa imekabiliwa, lakini pia atapata muda wa kutosha kuendelea na shughuli zake za kiuchumi. Ujenzi wa taifa utaendelea wakati huu kuna huduma nyingine akiendelea kuzikamilisha kidigitali.
Asante sana. Lakini kwa kuhitimisha, Tanzania sasa inapiga hatua sana katika mfumo wa kidijitali, yani science and technology.
Ndiyo. Ndiyo.
Na tunaona mifumo mingi inakuja kurahisisha mawasiliano na utoaji wa huduma mbalimbali. Wewe kama mdau sasa unajisikiaje?
Kujisikia vizuri ni lazima, kwa sababu ili wadau waweze kuunganisha mfumo wao na mfumo wa utambuzi wa watu ni lazima pia wawe wanaendesha mifumo yao kidigitali. Kwa hiyo mbali na wale wadau 124 ambao tayari wamekwisha kuunganisha mfumo wao na mfumo mkuu wa utambuzi wa watu, pindi wanavyoendelea kuboresha mifumo yao, utendaji, shughuli, uendeshaji wao wa kazi na kwenda kidigitali, ni wazi utarahisisha wao sasa kuweza kuwarahisishia wananchi katika kupata huduma kwenye taasisi zao, kwani wataweza kuja kuunganisha mfumo wao na mfumo mkuu wa taifa wa utambuzi wa watu hapa nchini unaosimamiwa na NIDA ili waweze kuendelea kuwatambua watu kupitia kitambulisho cha taifa ama ile namba ya utambulisho wa taifa inayokuwa juu ya kitambulisho cha taifa.
Asante sana kwa maneno kuntu, lakini kwa faida ya mfuatiliaji wa SNADERAL- TV wa Tanzania kwa ujumla,
Ni vizuri tukahitimisha na kuwapa pia takwimu za wapi tumefika. Hadi hivi sasa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA tumekwisha kusajili wananchi takriban zaidi ya milioni 25.4 kati ya milioni 31.2 zinazotakiwa kusajiliwa kwa wale wenye umri wa miaka 18 na zaidi kwa mujibu ya sensa ya watu na makazi, ambapo ni zaidi ya asilimia 80 kwenda juu. Ni hatua kubwa ambayo tumepiga, na ndio sababu hata Mheshimiwa Waziri alipotembelea katika banda la NIDA ameweza kutupatia pongezi. Lakini kuna swala la uimarishaji usalama katika namna yetu ya kutoa huduma ambalo pia ni swali lililoulizwa na Mheshimiwa Waziri. Kimsingi maeneo ya mipakani NIDA tumejipanga vilivyo, tunashirikiana na wadau wetu katika utendaji kwa maana ya Jeshi la Uhamiaji kuhakiki uraia, RITA kuhakiki umri wa mwombaji, hata swala lile la mahali kuzaliwa kwake. Lakini pia kuna wadau wa anwani za makazi sasa kule eneo la makazi wanakoishi. Kwa hiyo kwa mashirikiano pamoja na kamati za ulinzi na usalama za kule wilaya, za mikoa, pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kwa ujumla wake, uhakiki unafanyika kwa namna ambayo ni endelevu. Upo uhakiki wa njia mbalimbali, na yote haya ni kuhakikisha kwamba tunatoa utambulisho wa taifa kwa mtu stahiki. Na tukasema mtu ambaye kwa bahati mbaya ikatokea amepata utambulisho huu wa taifa, iwe ni ametanguliziwa namba ama hata kitambulisho, sheria ya usajili na utambuzi wa watu nchini inaturuhusu ama inaelekeza ya kwamba kitambulisho hicho bado NIDA tuna mamlaka ya kukichukua, tunakifungia matumizi, na hata namba ya utambulisho wa taifa tunaifungia matumizi, na hatua stahiki za kisheria zinachukuliwa kwa waombaji wote ambao wamedanganya taarifa zao. Na hata hii tutoe tu elimu zaidi kwa umma, hata kwa wale baadhi wananchi ambao wamekuwa wakilalamika mara kwa mara mitandaoni, namba yangu imefungiwa, kitambulisho changu, ama bado sijapata kitambulisho hadi sasa ni muda mrefu. Si wote, kuna ambao labda hawajapata, ni kuna changamoto tu za baadhi ya taarifa watapaswa kuziwasilisha, lakini kuna kundi la ambao hawastahili, hawana sifa za kupata hizo namba, kwa hiyo hawataweza kupata kwa sababu unakuta Taarifa walizozitoa si sahihi, zina udanganyifu, hususan kipengele cha uraia. Kwa hiyo tutoe tu rai kwa wananchi wote, pindi mnavyojitokeza kujisajili, ni vizuri ukajisajili kulingana na hadhi ya uraia wako. Kama ni mwananchi, jisajili kama mwananchi. Kama ni mgeni mkaazi ama mkimbizi, vivyo hivyo, sajili kulingana na hadhi ya uraia wako ili upate kitambulisho stahiki kulingana na hadhi ya uraia wako, kwani nchini tunasajili makundi matatu: raia wa Tanzania, mgeni mkaazi na mkimbizi anayeishi kihalali nchini. Asanteni.